Sisi Wana Iringa, usafi ni jadi yetu, na kwa hili tujipigie makofi mengi sana. Wana Iringa hatufundishwi kuhusu usafi, tunakumbushwa tu, kwa sababu sisi ni watu wa usafi. Usafi ni jadi yetu, na ndio maana yakifanyika mashindano kila yanapofanyika nchini, sisi ni namba 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hatuchezi nje hapo, kwa sababu huu ni utamaduni wetu. Sasa leo Balozi Mrisho Mpoto pamoja na wahamasishaji wengine wamekuja kutukumbusha mambo machache kabisa ambayo sisi huwa tunayafanya kila siku, lakini tunataka tuyafanye kwa kiwango cha juu zaidi. Jambo la kwanza, ndugu zangu, kuwa na vyoo bora katika miji yetu. Kila nyumba, kila eneo la huduma lazima liwe na choo kizuri ambacho kinaweza kuwahudumia watu bila kusababisha maradhi. Lakini pia kunawa mikono mara kwa mara. Kila unapotoka ndani hakikisha unanawa mikono. Kila unaposalimiana na watu baada ya pale, nawa mikono. Inakusaidia kuepukana na maradhi mengi sana. Lakini hiyo kama haitoshi, wanatusisitiza umuhimu wa kufanya usafi. Pale nyumbani kwako hakikisha unasafisha, na mwingine kwenye eneo lake la biashara asafishe. Aliwahi kusema miongoni mwa watu wa falsafa zamani kwamba kila mtu akisafisha mbele ya mlango wake, basi hakuna uchafu utakutwa popote. Maana yake kila sehemu itakuwa ni safi. Kwa hiyo ukisafisha mbele ya nyumba yako na mwingine akasafisha mbele ya nyumba yake, wewe ukasafisha mbele ya duka lako na mwingine akasafisha mbele ya duka lake, automatically mtaa wetu wote utakuwa ni safi. Lakini hiyo kama haitoshi, wanatukumbusha wajibu wa kuhakikisha tunasimamia namna ya kudhibiti takataka. Kwenye maeneo yetu tunazalisha takataka nyingi sana. Ziko takataka za maji, ziko takataka ngumu. Zote hizi zisiposimamiwa vizuri zinaweza zikawa ni chanzo cha kuleta maradhi katika jamii yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika mitaa yenu mkaendelea kusimamia utaratibu bora wa kudhibiti taka ngumu na taka zingine. Lakini jambo lingine ni muhimu sasa tukahakikisha tunatumia nishati safi. Nishati safi. Tunapotumia nishati safi maana yake tunaachana na kuni. Tunatumia gesi. Tukiachana na kuni tunaachana na uharibifu wa nini jamani? Wa mazingira. Miti yetu hatutoikata kwa sababu tunatumia nishati safi. Na hii itakusaidia wewe kwa usalama wa afya yako na usalama wa wale ambao wanaitegemea hiyo nishati pale nyumbani. Lakini jambo la mwisho kabisa, mazoezi ndugu zangu, mazoezi. Hapa katika manispaa ya Iringa umetengwa muda kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wananchi wote tunakutana katika uwanja mkubwa pale kwa ajili ya mazoezi. Lakini pia tunazo jogging clubs hapa katika wilaya yetu zinafanya vizuri sana. Tujiunge katika vikundi hivyo vya mazoezi na tuendelee. Lakini pia nimewaona vijana wa bodaboda wakiwa na mazoezi mara kwa mara wanafanya hapa Kihesa na maeneo mengine. Michezo inaimarisha afya yako. Nataka niwaambie ni kitu kimoja. Mali ina wakati inakwisha, umeelewa vizuri eh? Lakini mali ina wakati inakwisha, cheo kuna wakati unastaafu, utumishi unakwisha, lakini hivi vyote vikiisha unaweza ukaendelea kuishi. Lakini afya ikifika mwisho, ndugu zangu, maisha yanakuwa ya tabu sana. Sasa yapo maradhi ambayo yanatusumbua kwa sababu tu ya mwili kuwa legelege. Waswahili wanasema kuwa na mwili bwete, mwili bwete, mwili ambao haujishughulishi na mazoezi. Na mazoezi hayahitaji wewe ukapige push up. Unaweza ukaweka utaratibu wa kila siku kuwa unatembea kutoka hapa mpaka sehemu fulani. Ukaweka utaratibu wa kuruka kamba. Ukaweka utaratibu wa kukimbia ili mwili wako utoke jasho kidogo. Na utaratibu huu unaweza ukawa na wenzako wawili watatu. Kwa mfano wazee wangu, badala ya kukaa kwenye kijiwe cha kahawa saa 12 mkakubaliana kwamba leo tutatembea mpaka mwisho wa lami, tupige story, tunakula mahindi alafu turudi zetu nyumbani. Itakujenga mwili wako, itakuimarisha na itawafanya kuwa miongoni mwa watu ambao mmeiunga kampeni hii kwa vitendo. Leo tumepata mtu makini mwenye uwezo mkubwa wa kufafanua mambo na kueleza mambo katika lugha nyepesi kabisa inayoeleweka. Ndugu yetu Mjomba Mrisho Mpoto, tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo kwa uwepo wake leo hapa, mpeni ushirikiano ili tuelewe. Na mkumbuke sisi kwa kazi yetu nzuri imekuja gari ile pale. Ile gari DMO ni bei gani? Zaidi ya milioni 200 pale. Sisi tumeipata kwa kushinda tu kwa usafi. Kwa usafi tumepata gari ile pale. Tumeelewana vizuri eh? Sasa safari hii tunataka tushinde vipengele vyote. Mtaa safi Iringa, manispaa safi Iringa, mkoa wa kwanza kwa usafi Iringa, akitafutwa mtu msafi kuliko wote Iringa. Au mnasemaje wazee? Hapo vipi? Na yote haya yanawezekana kama somo la leo likieleweka. Baada ya maelezo haya niwatakieni kila laheri. Sisi serikali, watumishi na viongozi tuko sambamba na wananchi wetu kuhakikisha kwanza dhamira njema ya kuhakikisha miji yetu inakuwa safi na watu wetu wanakuwa na afya inawezekana. Kwa hiyo nirudie kwa kusema mtu ni afya, usikubali. Ukibaki nyuma unabaki nyuma moja kwa moja. Asanteni sana, niwatakieni kampeni njema. Mungu awabariki sana.
Asante, makofi mengi sana kwa kamanda wetu huyu kipenzi cha Wanairinga.